Lakini kwa nafasi ya pekee pia niwashukuru wafadhili waliotuletea maji haya kupitia Mheshimiwa mbunge wetu CosatoChumi, ubarikiwe sana. Wabarikiwe wafadhili, kwa sababu hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Tulijenga kwa shida sana, yani sana, yani sijui nisemeje. Lakini leo hii nadhani kazi itakuwa mteremko.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Naitwa CosatoChumi, mbunge wa jimbo la Mafinga mjini. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana taasisi ya Water for Africa. Leo hii tumezindua na kukabidhi kisima pamoja na tanki hapa katika shule ya sekondari Upendo. Hii ni shule mpya ambayo ina watoto wa kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha pili. Na kwa kweli niseme tu, kwa msaada huu na ufadhili wa Water for Africa inaenda kuwasaidia watoto kuwapunguzia bugudha ya kuja na kidumu. Wenyewe wanaleta kidumu na ufagio. Sasa baada ya kuja na kidumu na ufagio watakuja tu na ufagio. Na nitumie pia nafasi hii kushukuru uongozi wa kata, uongozi wa halmashauri, shule na wanafunzi na wananchi wa eneo hili la kata ya Upendo, kwa sababu kwa ushirikiano wao tumefanikisha kujenga shule hii, lakini na sasa tumefanikisha kupata mradi wa maji na bado ujenzi mwingine unaendelea kutokana na fedha ambayo serikali imetuletea hivi karibuni. Lakini sambamba na hilo nishukuru Water for Africa ambao ninapozungumza hapa wametusaidia kuwa na visima virefu kupata maji katika shule zetu zote za sekondari katika halmashauri ya mji wa Mafinga, isipokuwa tumebakiza shule moja tu ya Kinyanambo. Na pale shule ya Ihongole ambapo tumekubaliana kwamba maji ambao walitusaidia kuchimba kwenye kituo cha afya cha Ihongole yamepatikana maji mengi sana. Maji hayo hayo pia yatatumika katika shule ya sekondari ya Ihongole kwa sababu ziko jirani. Lakini watu hawa wametusaidia kupata maji katika hospitali yetu ya mji wa Mafinga, wametusaidia kupata maji katika vijiji vya Ugute, Itimbo, Kisada, Ulole na kwa karibu kwa kila zahanati katika halmashauri ya mji wa Mafinga. Kwa wakati jitihada za serikali zinaendelea kuboresha huduma za maji kwenye mji wa Mafinga, tuliona tujiongeze, tushirikiane na Water for Africa kwa kuchimba visima virefu katika maeneo yote ya huduma za kijamii kama mashule na maeneo ya huduma za afya. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa ushirikiano huu na tunawaahidi ushirikiano sisi kama halmashauri ya mji wa Mafinga na mimi kama mbunge na wananchi kwa ujumla. Wito wangu kwa walimu na wanafunzi, kama nilivyosema, kidumu na ufagio sasa imebaki ufagio. Manake ni kwamba walikuwa wanapoteza muda mwingi kwenda kufuata maji kwa majirani au kwenda kufuata maji kule bondeni. Sasa muda ule utaokoka, kwa hiyo utatumika kwa mambo yaliyo mema. Kwa maana kwamba ule muda ambao walikuwa wanatafuta maji sasa watautumia kwa shughuli za taaluma. Lakini pia nimetoa wito kwa shule, kwa maana ya uongozi wa shule, bodi ya shule na wanafunzi. Sasa tuna maji na sasa hivi tunazungumzia masuala ya kukabiliana na mambo ya utapiamlo, kuhakikisha lishe bora na kadhalika. Sasa nimwambia wadhamirie pia kwa kushirikiana na wenzetu wa kilimo halmashauri ya mji wa Mafinga, pia tupande maparachichi. Zamani tunaposoma elimu ya kujitegemea, kila mwanafunzi alikuwa na tuta kwa ajili ya bustani ya mboga mboga. Sasa inaweza isiwe tuta la mboga mboga, lakini badala yake tukapanda hapa maparachichi ambao baadaye yakatumika kama chakula na kama sehemu ya lishe kwa wanafunzi, lakini pia yakatumika kama kitega uchumi na sehemu ya kujipatia mapato kwa shule, ambao hiyo fedha itasaidia kufanya mambo mengine ya kuboresha miundombinu, kununua vifaa mbalimbali kama hapa tumesikia wana uhitaji wa photocopy na kadhalika. Kwa hiyo wito wangu, midhali tumepata maji, tuyatumie kwanza muda ule tuliookoa ambao tungepoteza kwenda shule, amini kwenda kutafuta maji, tutumie kusoma na kuimarisha na kuboresha taaluma yetu. Lakini maji haya pia tuyatumie kwa shughuli zingine za kiuzalishaji kama vile kuwa na shamba la parachichi.
Ninaitwa Mwalimu Judith Kisoma, mkuu wa shule Upendo Mafinga Sekondari iliyopo kata ya Upendo. Mpaka sasa nina kila sababu za kusema asante kwa shirika la Water for Africa kwa ajili ya kutupa msaada wa kutuwezesha upatikanaji wa maji katika eneo letu, kwani tulikuwa na changamoto kubwa sana. Tuliweza kupata shida kwa kipindi cha mwaka na zaidi toka shule imeanza mwaka 2021. Ilikuwa ni changamoto kubwa, kwani wanafunzi walikuwa wanachota maji umbali mrefu ambao uliwapelekea muda mwingi kupoteza na kupoteza vipindi vya masomo. Kutokana na mradi huu, elimu itakwenda kuinuka kwa kiasi kikubwa. Kwanza, muda mwingi uliotumika kufuata maji, muda huo utatumika kwa ajili ya walimu kuingia madarasani na wanafunzi kuwa na utulivu wa kujifunza na kujisomea.
Pia mazingira kama yanavyoonekana hayakuwa mazuri sana kutokana na ufinyu wa maji. Hivyo basi kutokana na mradi huu tutakwenda kuyaboresha mazingira, yatakuwa ni mazingira yenye kuvutia wanafunzi, na pia tutaimarisha miche ya matunda na mboga mboga mbalimbali kwa ajili ya kuimarisha lishe kwa ajili ya wanafunzi. Shukrani zangu kwa shirika hili, nasema kwamba wasiishie hapa, bali waendelee sehemu nyingine ambazo zina changamoto na kuwasaidia zaidi, kwani tumeshaanza kuona furaha ya wanafunzi na mipango mikakati ambayo mradi huu utafanya wanafunzi wabadilike. Hivyo basi shirika wasiishie hapa, waongeze bidii hata kwenda sehemu ambazo hazifikiki kiurahisi wao, kwa sababu ni huduma ambayo wameshaiandaa kwa ajili ya kuwasaidia sehemu mbalimbali kijamii, basi wafike mahali popote pale ambapo yamkini wananchi waliweza kukata tamaa.
Kwa majina naitwa Michael Lukelo Msite, diwani wa kata ya Upendo. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima kunifikisha mpaka siku ya leo. Nina furaha kubwa kwa shule yangu katika uongozi wangu, maana mimi ni diwani ndio msimamizi wa maendeleo katika kata ya Upendo. Nina furaha kubwa kupitia watu wetu wa hisani wa Water for Africa kwa kutusaidia mradi wa maji. Maana kwetu maji ilikuwa ni hitaji kubwa, kwani ilifika mahala watoto wetu wanaacha vipindi wanakwenda kuchota maji kwa ajili ya ujenzi ambao tunaendelea nao. Maana shule hii ni mpya na bado inaendelea na ujenzi, kama mnavyoona ujenzi unaendelea. Kwa hiyo kipekee tunachukua nafasi hii kuwashukuru wafadhili wetu Water for Africa kwa kutuletea mradi wa maji ambao utatusaidia katika ujenzi na katika maendeleo yetu ya shule kwa ujumla. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wetu ndugu Cosato David Chumi ambaye pia amefanikisha kuwaleta wahisani hawa, maana bila yeye sisi tusingewafahamu na tusingeweza kufika eneo hili. Tunamshukuru sana kwa sababu ameweza kutusaidia mpaka hapa tulipofikia. Leo hii tumeenda kuzindua mradi huu wa maji na watoto wetu kama mnavyoona wana furaha kubwa kwa kupata maji, kwani maji yamekuwa ni shida sana katika shule yetu. Pia katika ujenzi wetu ambao tunaendelea kujenga, tuna maabara na madarasa pia bado hayajafika, hayajatosheleza, kwani shule yetu tuna form 2 na mwakani tuna form 3. Kwa hiyo vyumba vya madarasa bado tunaendelea kujenga. Tumekuwa tukianunua kwa gharama kubwa sana maji eneo hili, kwani tumechimba visima vya kawaida vya mikono, vimekuwa vikifika msimu wa kiangazi vinakauka. Hivyo kwa kupata kisima kirefu hiki tunashukuru sana, kwani kitatuletea maji msimu mzima na ujenzi wetu pia unaweza ukapungua gharama, kwani gharama nyingine zinazokwenda kwenye maji zinaweza kwenda kufanya kitu kingine.
So my name is Philip Hepworth. I am the founder of Water for Africa, and we are here today in Upendo School in Mafinga. I think the children were walking a long, long way to the dirty water source, but now they have the clean water. We've put the electric pump with the tank. Now it's maji mengi, maji safi, asante Mungu.
Kwa majina naitwa Erasto Ndelwa, ni mwanafunzi wa Upendo Mafinga Secondary School kidato cha pili A. Kutokana na huu msaada tuliopewa na Water for Africa, tutoe shukrani kwa mbunge, diwani na kamati nzima. Tulikuwa tunapata tabu sana kutokana na hali hii. Shule ni mpya, tulikuwa tunapata tabu sana kwa sababu ilibidi tuwe tunatoka na maji nyumbani tunakuja nayo huku shuleni. Muda mwingine ikizidi kabisa hali tunatoka na maji bondeni, ambao nilikuwa muda mrefu, vipindi vilikuwa vya darasani vinaendelea, lakini tulikuwa tupo nje tunatafuta maji na tunakula shuleni, maji yalikuwa yanahitajika pia. Lakini kwa saizi hali tunaona itakuwa nafuu kidogo, tukawa na hali hii ya maji kwa hapa, na itatusaidia sana kama sisi form 2 kufanya juhudi katika masomo yetu. Muda mwingi tutatumia katika masomo.
Kwa majina naitwa Gloria Wilbrod Mwaliema, kidato cha kwanza B. Nimefurahi na wenzetu najua wamefurahi kwa kuwa wametuokoa katika changamoto tuliokuwa tunapitia. Asubuhi tunabidi tupeleke maji jikoni kwa ajili ya kupikia. Kwa hiyo kipindi cha kwanza mwalimu unakuta anaingia kama nizamu ya darasa B, tunachelewa kwa ajili ya kwenda kuchota maji mtoni. Umbali ni mrefu na maji tunapata kwa shida, lazima uruke kinyungu kwanza ndio upate maji. Sasa unakuta tunagombana na wale wenye vinyungu, inakuwa shida kwa wote, kwa wanafunzi na hata kwa wanaolima kule vinyunguni. Asante.